Hujambo, karibu katika Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga. Katika Amka na BBC asubuhi hii.
In 2 days we will celebrate Christmas. Maybe candlelit. Not because it's more romantic, no, but because there will be no electricity.
Rais wa Ukraine asema nchi yake itasherehekea sikukuu za mwisho na mwanzo wa mwaka kwa namna ya kipekee kutokana na kukosekana kwa umeme. Mahakama Kuu kuamua juu ya hatima ya rais wa chama cha madaktari nchini Uganda anayekabiliwa na tuhuma za ukiukwaji wa maadili.
Because they would have said maybe Oledo and the other people and his lawyer. After waiting for the ruling from the judge, he said he will send it via email, so he didn't mention the time.
Na leo katika makala ya mwisho wa mwaka tunamulika vita vya Ukraine ambavyo vimetimiza miezi 10 tangu kuanza kwake na bado ufumbuzi haujapatikana. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na mwenzangu Hamida Abubakar akiwa Nairobi.
Asante sana Martha. Takriban watu 10 wamefariki baada ya kupigwa shoti na umeme katika jimbo la Kaduna kaskazini mwa Nigeria kufuatia umeme huo kurudi na nguvu baada ya kukatika kwa muda. Mamlaka katika mji wa Zaria imesema watu kadhaa wamejeruhiwa. Inasemekana walijaribu kuzima vifaa vinavyotumia umeme majumbani mwao na hapo ndipo walipokutwa na maafa hayo. Matukio kama haya ni kawaida nchini Nigeria ambapo huduma hizo hukatizwa kila mara, lakini vifo ni nadra. Hata hivyo, kampuni ya umeme katika mkoa huo inafanya uchunguzi kubaini kilichotokea. Rais wa Ukraine Volodymyrzelenskyy ameambia kikao cha pamoja cha bunge la Marekani kwamba vita vya Ukraine ni vya kupigania uhuru wa dunia. Katika hotuba yake aliishukuru Marekani kwa msaada wake wa kifedha na kijeshi, akisema ni uwekezaji katika siku za usoni. Abubakar Famau na taarifa hiyo.
Bwana Zelensky amesema taifa lake kamwe halitojisalimisha katika vita hivyo. Ameongezea raia wengi wa Ukraine watasherehekea sikukuu ya Christmas kwa kuwasha mishumaa kwa sababu ya kuendelea kwa mashambulizi ya Urusi dhidi ya miundombinu ya nishati nchini mwake. Hata hivyo, Rais Joe Biden amethibitisha kuwa Marekani itatoa takriban dola bilioni 2 kama msaada wa ziada wa kijeshi kwa Ukraine, ambayo itajumuisha mfumo wa Marekani wa kutumia makombora ya angani. Bwana Biden amesifu mafanikio ya Ukraine katika vita hivyo, akisema imeshinda vita vya Kiev, Kherson na Kharkiv. Pia aliahidi dola bilioni 45 kama msaada mkubwa wa Ukraine mwaka ujao.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa mara ya kwanza limetoa wito kwa serikali ya kijeshi ya Myanmar kukomesha ghasia za kisiasa nchini humo. Baraza hilo pia limetaka kuachiliwa mara moja kwa wafungwa wote wa kisiasa akiwemo waziri mkuu aliyeondolewa madarakani Aung San Suu Kyi. Barbara Woodward ni balozi wa Uingereza katika Umoja wa Mataifa aliyekuwa akiyazungumza hayo katika sehemu yake. Waziri mkuu mteule wa Israel Benjamin Netanyahu ametangaza kuunda serikali mpya ya dakika chache kabla ya muda uliowekwa kufuatia mazungumzo ya wiki kadhaa tangu uchaguzi mkuu nchini humo. Muungano huo mpya unaonekana kuwa tayari kuiongoza nchi hiyo na kujumuisha vyama vyenye utaifa na kidini. Hata hivyo, Wapalestina awali wamelaani muungano huo unaoundwa na kusema kuwa ni wa kibaguzi na wenye itikadi kali. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakar. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika nchini Tanzania. Tusikilize kupitia Radio Kwizera huko Ngara, Voice of Karamoja nchini Uganda na Radio Muungano Beni mashariki mwa DRC. Kadhalika internet katika bbcswahili.com na katika mtandao wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga. Rais wa Ukraine Volodymyrzelenskyy amefanya ziara yake ya kwanza nje ya nchi kwa takriban miezi 10 tangu nchi yake kuingia vitani na Urusi. Mara zote amekuwa akihutubia viongozi wa mataifa mbalimbali na mikutano ya kimataifa, lakini yote imekuwa ikifanyika kwa njia ya video, huku rais huyo akionekana amekaa katika chumba ambacho hakina madirisha na nguo za kijeshi ambazo hivi sasa ndio amekuwa mavazi yake rasmi. Lakini sasa hivi Bwana Zelensky amefanya ziara yake ya kwanza nchini Marekani, ingawa mavazi yalifanana, lakini eneo ni tofauti zaidi. Na David Nkya.
Katika ziara hiyo, viongozi wa mataifa hayo mawili, yani Zelensky na rais wa Marekani Joe Biden, walikuwa na kitu cha kuithibitisha dunia katika mkutano huo uliofanyika katika ikulu ya White House. Walisimama pembezoni ya White House wakipeana mikono, lakini nyuma ya tabasamu zao kulikuwa na ajenda mbili kuu za kisiasa. Rais huyo wa Ukraine anajaribu kuionyesha dunia na watu wake kwamba Marekani bado anasalia kuwa mshirika wake mkuu wa karibu. Kwa upande wake, rais wa Marekani pia alikuwa akituma ujumbe kwa watazamaji watatu tofauti. Kwanza, kwa washirika wa Marekani ambao wanaweza kuyumbayumba kutokana na msimu wa baridi ambao ni mrefu na mgumu, ambao bei yake pia imekuwa ikipanda kutokana na nishati kukosekana. Pili, kwa rais wa Urusi Vladimir Putin ambaye baada ya miezi 10 ya mapigano hana mengi ya kuonyesha kwa juhudi zake. Na tatu, kwa watu wa Marekani ambao wanaendelea kuunga mkono misaada ya Marekani kwa wingi. Zelensky amelihutubia bunge la Congress nchini Marekani ambapo amepokelewa kwa shangwe kubwa katika ziara yake ya kwanza ya kigeni tangu nchi yake kuvamiwa na Urusi. Akilihutubia bunge hilo, Zelensky amesema fedha za Marekani sio za hisani bali ni uwekezaji mkubwa wa amani na demokrasia ambao nchi hiyo inaonyesha kwa dunia, na kusema kwamba nchi yake itasherehekea sikukuu za mwisho na mwanzo wa mwaka kwa namna ya kipekee kutokana na kukosekana kwa umeme.
Ladies and gentlemen, Americans,
Mabibi na mabwana wa Marekani, katika siku 2 zijazo tutasherehekea sikukuu ya Krismas kwa kuwasha mishumaa, sio kwa sababu ya kimahaba zaidi, bali kwa sababu hatutakuwa na umeme. Na haya yote yamesababishwa na mashambulizi ya makombora ya Urusi kwenye vyanzo vyetu vya nishati.
drone attacks on our energy infrastructure.
Volodymyrzelenskyy akikamilisha taarifa yake David Nkya.